Leo naenda kuua mtu jamani. Leo naenda kuua mtu. Ah! Sijui kama atatoka salama ndugu yangu. Leo naenda kuua mtu asi. Ah! Karibuni jamani.
Naam, mpenzi mtazamaji, hayo yalikuwa ni maneno yake ya mwisho George Kimaro kabla hajapatwa na umauti. Aliyepata umaarufu kupitia TikTok, George Kimaro alipatwa na umauti akiwa na mpenzi wake wakiwa katika pikipiki huko jijini Dodoma. Waligongwa na lori wakafa wote pale pale. Na ukisikiliza hii clip ambayo alikuwa akizungumza kwamba leo naenda kuua mtu, mpenzi mtazamaji, hayo yalikuwa ni maneno yake ya mwisho. Ni kana kwamba alikuwa kashajua kitakachotokea mbele, na ndipo walivyopata ajali hivyo. Baada ya kuongea maneno hayo, wakaenda huko walikokuwa wakienda, wakapata ajali. Mpenzi mtazamaji, ni jambo la kusikitisha kwa sababu walipatwa na umauti wa ghafla. Mpenzi mtazamaji, watu wamekuwa na sintofahamu katika mtandao. Wengine wameshindwa kuamini kama kweli huyu kijana amefariki, lakini kiukweli na uhalisia ni kwamba kijana George Kimaro tayari amekwisha fariki kwa kupatwa na ajali. Na wengine wameshangaa baada ya kuona video zake zinapostiwa kila siku. Kila siku kuna video zinapostiwa. Lakini mpenzi mtazamaji, kutokana na yule kijana alikuwa amekwisha kuwa maarufu kwa kupitia TikTok. Kwa hiyo watu wengi wamechukua video zake na kuziposti kwa kumwenzi. Ila ni kweli watu wengi hawaamini kwa jambo hili lililotokea kwamba George Kimaro amefariki. Na mpenzi mtazamaji, ninaomba uamini hivyo ya kwamba tayari amekwisha fariki. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Poleni sana ninyi nyote ambao mmepatwa na msiba huu.